Mtazamaji, karibu kwenye mahojiano maalum na miongoni mwa wadau au wanachama wa CCM, naweza kuita ni mkongwe ambaye amejitokeza hapa siku ya leo kwa ajili ya maombolezo ya msiba wa Edward Lowassa ambaye aliwahi kuwa waziri mkuu wa Tanzania, na tuko naye hapa, ni miongoni mwa wadau ambao walifanya naye kazi kwa ukaribu sana, na tuko naye hapa yeye atupitishe kwenye mawili matatu kuhusiana ni kwa namna gani anamfahamu Lowassa, lakini pia ni vitu gani hasa ambavyo ataendelea kuishi navyo ama amejifunza kutoka kwa Lowassa. Habari za wakati huu?
Ni nzuri, ni nzuri. Japo tumeamka katika siku ya pili ambayo ina maombolezo ya kitaifa kama si familia na familia ya waandishi wa habari, poleni sana kwa sababu kuna vipindi ambavyo mlimhitajia sana Mheshimiwa Lowassa, hasa vipindi ambavyo nyinyi kama vijana mnavikumbuka vya vuguvugu lile la 2005. Kwa hiyo mlimhitajia sana, lakini nafikiri mlimuona ni mtu alikuwa namna gani. Mheshimiwa Lowassa kwa kifupi tu, mimi nimemfahamu wakati wa kampeni yake ya mwaka 95 ya ubunge, wala sio ya ubunge. Nilimfahamu kupitia marafiki zangu fulani ambao tulikuwa tuko Arusha, wakaniambia kwamba ni vizuri twende kwenye kikao ambacho Mheshimiwa Lowassa atakuwepo na atataka tumsaidie katika swala zima la kampeni yake. Na wakati huo kulikuwa kuna baa kama unaenda Sakina inaitwa nani 7 Up. Tulitoka hapo mpaka 7 Up na ile baa ilikuwa inaendeshwa na Mzee Njake kabla hajaokoka. Sasa hivi nimesikia kwamba ameokoka. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa ni mtaratibu sana, lakini kwa kifupi sana ni mtu pia alikuwa hapendi kujikweza, kwa sababu mwisho wa siku ambalo tungependa kuambia waandishi wa habari, alisema kwamba yeye hatutamuona mara nyingi kwa sababu yuko kwenye shughuli za kitaifa. Kwa hiyo akaomba kwamba tutakuwa mara nyingi tukiwa na dada yake na Frederick. Kwa hiyo most of the time tulikuwa na dada yake na Frederick. Lakini Mheshimiwa Lowassa nilikuja kukutana naye tena. Sipendi kuingia deep sana, lakini siku moja kabla ya hiyo shughuli tulikwenda kumuona Dodoma. Baada ya kwenda kumuona Dodoma tukazungumza naye, na baada ya kuzungumza naye alituomba kwamba kama kwa uwezekano basi tukimbie tuwai Tanga, ambako ndio kulikuwa kuna shughuli hiyo ambayo ilikuwa inakwenda kufanyika. Shughuli yenyewe ilikuwa ni kuhusiana na swala la flowmeter. Alikuja of course pale Tanga akiwa na mambo matatu. Kulikuwa kuna vurugu ya nchi nzima ikiongelea flowmeter, mambo ya mafuta. Lakini pia kulikuwa kuna swala la jetline, yani bomba lile la mafuta yanayotoka kwenye meli. Lakini pia kulikuwa kuna swala la tatu lilikuwa ni namna ya kupakia na kupakua mafuta katika meli. Na tuliondoka usiku kwa usiku kutoka Dodoma, maana alihimiza. Na bahati nzuri usiku ule iliamuliwa kwamba kikao kile hakitafanyika ofisini kwa mkuu wa mkoa. Badala yake Mheshimiwa Lowassa aliomba kwamba kifanyike kwa mmoja wa kampuni ya wafanyabiashara wa mafuta. Bahati nzuri ikawa ni kampuni ya TIOT. Kwa hiyo katika kikao cha kuandaa kikao cha Mheshimiwa Waziri Mkuu kesho, niliangukiwa na bahati ya kwamba mimi ndiye nitakayeandika kitabu cha wageni eneo ambalo Mheshimiwa Waziri Mkuu Edward Ngoyai Lowassa atasaini. Na if I don't make a mistake, nina imani kwamba kile kitabu bado kipo na mwandiko wangu utaonekana. Nikaandika Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Prime Minister of United Republic of Tanzania. Na bahati nzuri niliambiwa mimi pia ndiye nitakayemsainisha. Kwa hiyo mheshimiwa alivyokuja na delegation yake ya kina Kitilia, Lauo na mawaziri, mimi ndiye mtu wa kwanza, ilikuwa ni juu gorofani alivyoingia na ADC wake na makatibu wake. Kitu cha kwanza Alitakiwa apumzike ndani. Alipomaliza tu kupumzika, nikaambiwa niingie ndani kwa ajili ya kumsainisha. Kwa hiyo nikaingia ndani nikamsalimia. Ni alikuwa ni mtu mcheshi sana. Akaniuliza wewe unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Abel Tumaini. Akaniambia hapana, nataka kujua surname yako. Nikamwambia Mcharo. Akaniambia nimekukumbuka. Unakumbuka kwenye kikao cha njaa cha 7 Up? Ndio nimekukumbuka Mcharo. Basi nikamsainisha. Baada ya kumaliza kumsainisha, ndio akaanza kile kikao ambacho kilimpeleka pale. Lakini ukumbuke kwamba kulikuwa kuna vuguvugu la uadilifu ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na katika upumbavu mkubwa, mimi nauita upumbavu, ujinga nauita, kwa sababu walimuhusisha Mheshimiwa Lowassa na upumbavu na ujinga wa ufisadi ambao mwisho wa siku walikuja kuprove wrong kwamba kukuwa na kitu kama hicho. Unajua makampuni yaliyokuwa yanatuhumiwa kuhujumu flowmeter, kuhujumu jetline, kuhujumu upakuaji wa mafuta ni kampuni ya wafanyabiashara wenye asili ya Kiasia na Kiarabu ambao wengi wetu tunaelewa ni watu wenye uwezo wa kushawishi sana. Lakini kuonyesha kwamba Mheshimiwa Lowassa alikuwa na uadilifu uliotukuka, alikuja na katika kile kikao, bahati nzuri mimi nilikuwa nimesimama kulia kwake. Aliniambia kumbe alikuwa anataka kila mara nitume baadhi ya maofisa anaotaka nikawachukue chini. Kwa hiyo akaanza kile kikao kwa hasira sana. Tena nani, kijana mmoja ambaye alikuwa manager wa TRA akamwamkia. Yule kijana alivyomwamkia akamwambia wewe ni nani? Akamwambia ni manager wa TRA hapa kwenye kituo. Nani amekuita? Akamwambia nenda chini. Mara moja, nenda chini. Mimi sitaki shikamoo. Hizi mvi zangu, akatania, ninazo tangu nikiwa mchanga. Kwa hiyo sina haja ya shikamoo yako. Alitamka hivyo nakumbuka. Yule kijana akatoka, wakina Laua wakapanda, tukaanza kikao. Akamuuliza mkurugenzi mtendaji wa TIOT, alikuwa ni Merei Ali Balabu, unazungumzia vipi kuhusiana na swala zima la flowmeter? Kwa sababu nimeshtakiwa kwamba nyinyi mna kundi ambalo mnataka kuhujumu serikali. Akauliza, nyinyi mtaiweza serikali? Serikali ya Boys to Men. Akasema hivyo hivyo, kati yangu mimi na Mheshimiwa Jakaya Kikwete mtatuweza? Naomba jibu la haraka kuhusiana na hilo. Merei akamjibu akamwambia, mheshimiwa, kwamba ni kuhusu swala la flowmeter, ninakuambia kweli tuko tayari kuisaidia serikali kununua hata hiyo flowmeter. Mheshimiwa Lowassa akamjibu akamwambia, katika swala la flowmeter serikali haitaki kusaidiwa kununua flowmeter, wala serikali hata mara moja haisaidii. Tuna approaching yetu ambayo tunafanya tukitaka tusaidiwe jambo, lakini katika hili la flowmeter hatutaki kusaidiwa. Lakini you make my day, kwa ulivyojibu you make my day. Akamgeukia Kitiria akamuuliza, wewe mmeniambia kwamba wafanyabiashara wa Tanga wameamua kukataa flowmeter, mnakaa tu maofisini hamji kukagua site, hapo mnaniletea taarifa za uongo. Mimi sitaki jambo hilo na tutalizungumza katika mjumuisho wa ziara yangu. Jambo la pili, ninaomba kujua kuhusu jetline. Ni kwa nini kila kampuni ina jetline yake? Mary Balabu akamjibu tena akamwambia, jiografia ya bandari ya Tanga mheshimiwa ilivyokaa, kuna kampuni mbili, TAPCO na ya kwangu, tuko kisiwani, na kwa sababu tuko kisiwani hatuwezi kutumia jetline ya Tanzania Harbours Authority. Akamwambia kwa nini? Akasema kwa sababu ikiwa kama tutatumia nani ya Tanzania Harbours Authority, distance kutoka hapa mpaka kule tutakuwa tunaacha mafuta mengi sana katika pipeline ile. Kwa hiyo ndio maana tukaomba tujenge jetline yetu. Akamwambia ina maana mliomba, nimeletewa taarifa kwamba mmejenga jetline bila. Mkurugenzi mtendaji wa TIOT Mary Alisale Balabu alikuwa utafikiri anajua maswali yatakaulizwa. Akamjibu tena akamwambia, Mheshimiwa Waziri Mkuu, je, jetline ni jambo la siku moja? Lina feasibility study, lina design, lina kutiwa saini na wizara na sehemu zingine chungu mzima. Iweje leo uambiwe kwamba jetline imeota kama uyoga?
Kwa hiyo mimi sitaki kuingilia sana, lakini ninaona labda watu wako wana matatizo. Akamgeukia tena Kitile. Hili ni jambo la pili ambalo mmeniletea la uongo, kwamba Jetline wamejenga tu bila. Mary alikuwa na madocument hivi, akamwambia kwa ruhusa yako nimpe msaidizi wako. Akamwambia sawa. Kutaka kuzipokea msaidizi wake, kuonyesha jinsi gani alivyokuwa makini, akazichukua zile document. Alivyozichukua zile document haraka akazipekua yeye mwenyewe, alafu akarudia tena huku anazisign initial signature, kila pepa moja akawa anasign initial signature. Sasa mimi it does make sense kwamba huyu mtu ambaye tunaiambiwa nchi nzima tunatangaziwa ni fisadi, kuna Gapco, kuna Tapco, kuna TIOT, kuna Gapco, kuna GBP ya Badru, vipi washindwe kumuonga huyu mtu ambaye tunaambiwa fisadi mpaka watie msukosuko kiasi cha namna hii? Wakakubaliana kuhusu Jetline. Akaja katika swala la offload mafuta, akaelezewa, haina haja kulielezea kwa kirefu, lakini bahati nzuri nimekutika katika scenario nyingi zinazomhusu Mheshimiwa Lowassa. Mheshimiwa Lowassa wakati anamwambia Rais Benjamin Mkapa kwamba tunataka kujenga nani chanzo kingine cha maji kama nchi tatu zinafaidika. Nafikiri watoto mmesoma. Ile ndio chanzo cha Mto Nile. Na Mto Nile tulioenda Cairo unapita pale mjini. Sasa anafanyaje? Akamhakikishia Mheshimiwa Rais kwamba tutajenga chanzo. Lakini ukiangalia historical background inatutaka Tanzania tuombe kibali cha kutumia yale maji, kwa sababu wenzetu wanatumia kwa ajili ya irrigation. Nafikiri hiki kitu unaona ilivyoisumbua Ethiopia kujenga lile bwawa, lakini amelijenga kwa national interest zao. Na Mheshimiwa Lowassa akastay on his right mpaka akajenga chanzo cha maji ambacho hakijawahi kujengwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Lowassa akiwa Wizara ya Ardhi, mtakumbuka, no, mlikuwa wadogo, sakata la mtu anaitwa Bagdadi. Huyu Bagdadi alikuwa tajiri kuliko Bakhresa nafikiri, lakini Mheshimiwa Lowassa kuonyesha kwamba ni mwadilifu, walizungushia mabati pale ambako kabla ya kuhamishia Dodoma kunawekwa mikuki, akitaka kujenga kitu gani sijui huyo Bagdadi. Lakini end of the day, kwa mara ya kwanza mfanyabiashara mkubwa alifungwa jela na maofisa wa Wizara ya Ardhi aliwafunga, na ukiangalia alichokisimamia ni Mheshimiwa Lowassa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kuonyesha kwamba ni mtu mwadilifu extremely na hana tatizo lolote. Swala la Richmond lilishabikiwa sana na Chadema, lilishabikiwa sana na Chadema, na unajua wao wamekaa na Mheshimiwa Lowassa. Mheshimiwa Lowassa hana weakness, sababu ni mwanajeshi kwanza, uwekumbuke. Hawa ni watu ambao watatu waliandaliwa na Mwalimu, Mheshimiwa Kikwete, Kinana na Edward Lowassa. Inajulikana ni watu very strong, lakini wanamjua ni mtu mwenye imani sana. Wakajua huyu tukimchokonoa kidogo kabla Mheshimiwa Kikwete hajarudi, huyu ataachia ngazi. Na mtakumbuka tumetoka katika sakata zito la mabomu ya Gongo la Mboto na mabomu ya Mbagala. Wai mwenye kujiuzulu? Wai? Lakini huyu bwana walivyomchokonoa kidogo, kama vile pweza aliyeko kwenye mwamba, yeye akajitokeza kwa kuona kwamba taifa kwanza, national interest pale aliweka kwanza. Ukimwangalia ile hotuba yake, nafikiri kila mmoja ameiona, alionyesha kwamba hapa ni nchi kwanza, kwa sababu. Lakini angalia nani wamekuja kumsafisha baada ya kuingia Chadema. Mliona ni jinsi gani wakina Tundu Lissu walitumia gharama kubwa ya kumsafisha Mheshimiwa Lowassa, kwa sababu nyeupe na nyeupe zinatengana. Na mimi niwaambie kweli, watu wa type ya Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa wanatokea baada ya miaka 100 au 50. Yule ni mwadilifu katika uadilifu na kushiriki swala la Richmond, kwa sababu kwa Edward Ngoyai Lowassa ninayemjua mimi kwa ukaribu, ninayemjua mimi hapa ilikuwa nyumba ndogo sana hapa, tukikutana hapa nyumba ndogo sana, sio hii. Ni mtu mwadilifu, yani sijui hata nikwambie vipi. Swala la Richmond kwa nini lilimchukiza sana? Nina imani kwa 300% Alilipeleka kwenye baraza la mawaziri, lakini end of the day kukatokea misunderstand. Sasa hatuwezi kumblame Mheshimiwa Rais labda kumsikiliza au nini, kwa sababu mtu kama makini, alikuwa makini kama Kikwete, nafikiri alikuwa anajua nini anachofanya. Shanifahamu? Kwa hiyo swala la Richmond, it was a syndicate and upumbavu mkubwa ambao ulituharibia utaratibu wa utawala katika taifa letu, tukamkosa mtu muhimu sana. Wako wapumbavu wanadai kwamba Lowassa angekuwa rais ange. Wewe una predict kama nani? Wewe Mungu. Ni vi eti angekuwa na mafisadi sio kitu gani? You stupid. Wewe unamjua Lowassa sawa sawa au unazungumza tu? Lowassa sio mtu wa namna hiyo. Ndio.
Tunatazamia vipi sasa baada ya Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa kuweza kutoka, funzo gani ambalo ameliacha kwa vijana ambao wanachipukia katika medani za kiuongozi na medani za kisiasa? Kuna funzo gani ambalo wanatakiwa walichukue kubwa sana kutoka kwa Mheshimiwa Edward Lowassa?
Unajua, to remain silence is answer. Kuwa kimya. Nilimuuliza mimi siku moja, sijui tulikuwa wapi, lakini nilimuuliza hivi. Nikamwambia, mheshimiwa, pole sana kwa yote yaliyotokea, lakini mbona umekuwa kimya sana? Akasema, Mcharo, kukaa kimya ni jibu linalotosha. Kwa hiyo vijana wajifunze nini? Wajifunze namna ambayo mtu unatakiwa uwe na ethics, uwe na kama mlivyo nyinyi. Angalia, hamna, mimi siona mtu alivaa katakei hapa. Kwa nini? Mna ethics. Angalia, you are very smart. Hata mtu anawiwa, mimi I'm 60 years of age, lakini nawiwa si ajabu ningewakataa. You see, lakini Edward Lowassa tangu akiwa tano Youth League, tangu akiwa UVCCM, ni mtu ambaye aliandaliwa kuwa kiongozi. Aliandaliwa kuwa kiongozi. Alafu isitoshe, wewe unaposema kama yule bwana ni fisadi, wewe ni mjinga, kwa sababu Edward Lowassa, sisi Tanzania nyinyi mnajua ni wa pili kwa mifugo katika Afrika baada ya Ethiopia. Sasa hii ni la kwangu mimi naloliona, na nilivyofika kule kwao, na tutaenda mtaona. Nina imani wanyama, ukimaanisha ng'ombe na wengine, robo ya wanyama wa Tanzania inao akina familia ya Lowassa.
Naomba tumalize na hili la mwisho. Kufuatia kwa kifo cha Mheshimiwa Lowassa, tunafahamu mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan ametangaza siku 5 za maombolezo na tayari tupo ndani ya hizo siku 5. La mwisho, kitu ambacho cha kumalizia hapa, unaona kitu gani ambacho yani ni mtu wa design gani taifa kama taifa limempoteza?
I'm already told you kwamba ni mtu mwenye uadilifu uliotukuka, ni mtu mwenye kujiteremsha, ni mtu mwenye kutokupenda kimbelembele, yani hapendi ile nini wanaita kuonekana kwamba yeye yuko mbele sana katika masuala fulani fulani. Ni mtu mwenye kujishusha, anaheshimu kuanzia mtu wa chini grassroots mpaka mtu wa juu katika heshima ile ile. Brother, yani natamani leo angekuwa yuko hai alafu mnamhoji, yani kwanza mngefurahi kwamba ni mtu mwenye kujishusha. Kwa hiyo mama ametoa siku 5 za maombolezo. Hii nafikiri ni kwa mujibu wa utaratibu, sababu yeye ana washauri wake, anajua zaidi. Lakini kusema kweli, Edward Ngoyai Lowassa hatutamsahau. We shall never ever forget him in our lifetime. Yani sijui nisemeje, lakini Lowassa atadumu.